Na mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya uliweza kufanikiwa kutekeleza maandamano yao kwa mara ya pili chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, sote tunafahamu kwamba kinara mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi ya kwamba ataendelea kupinga serikali ya Kenya Kwanza na kutomtambua Mheshimiwa Rais William Ruto kama kiongozi wa taifa hili la Kenya. Licha ya maandamano hayo ya siku ya jana kufanikiwa, kuliweza kuwa na uporaji na uharibifu wa mali katika taifa hili la Kenya. Na miongoni mwa Wakenya wanaohesabu hasara hivi sasa ni pamoja na kiongozi wa chama cha Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni baada ya kampuni yake ya gesi kuvamiwa. Pia aliyekuwa rais wa nne katika taifa hili la Kenya, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hii ni baada ya vijana wasiojulikana kuvamia katika shamba lake na kupora kondoo pamoja na mbuzi zilizoko katika boma lake. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na kauli za kisiasa, iliweza kubainika kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuwa akifadhili maandamano ya mrengo wa Azimio la Umoja, huku ukaribu ulioko kati yake yeye pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anayepinga serikali ya Kenya Kwanza, ukaribu wao ukiendelea kuimarika. Licha ya ukaribu huo, seneta huyu mshiriki wa mrengo wa Azimio la Umoja aliweza kufichua siku ya leo ama asubuhi ya leo alipokuwa na mahojiano na runinga ya Citizen, aliweza kubaini ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yeye si mfadhili anayefadhili rali ama maandamano yanayoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na ameweza kukashifu kitendo ambacho kiliweza kutekelezwa katika boma la Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.